Asante ndugu na dada wapendwa, mahali popote ambapo mlipo, tunawakaribisheni tena siku ingine ya leo nzuri ambayo Mungu ametuwezesha tukaweza kukusanyika na kukutana kwa ajili ya kuangalia neno la Mungu. Na kabla tuanze neno lolote, ni vizuri kwamba tuweze kupata dua, ndiyo Mungu awe pamoja nasi. Kwa hivyo tuamini na tuombe. Mtakatifu Mungu wetu ishie mahali pa juu mbinguni, asante kwa ajili ya zawadi ya uhai ambayo umetuwezesha sana. Tuko mbele yako tukiwa tunakuabudu na kukuinua kwa ajili ya wema wako na kwa ajili ya fadhili zako. Asante kwa ajili ya masaa mazuri ambayo pia umetuwezesha tunapoenda kuliangalia neno lako. Hebu Roho wako Mtakatifu aweze kutufunulia zaidi, tunene yale ambayo yako katika kulingana na mapenzi ya mbingu. Ukuwe nasi katika kila jambo. Wasikilizaji wote mahali popote ambapo wanasikiliza wakiwa, pia watumie Roho wako Mtakatifu waweze kufunguka roho zao ili waweze kulipokea neno lako na ili uweze ukatuandae zote kwa ajili ya kurudi kwake Yesu Kristo mara ya pili. Kuwa nasi hadi tamati, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Kwa hivyo kama vile ambavyo nimeweza kutangulia kusema, na wakaribisheni wote kwa ajili ya kipindi hiki cha asubuhi ya leo tena. Na kwa jina langu mimi naitwa Mwalimu Martin Gitonga. Kando yangu nina ndugu yangu katika imani, ndugu Paulo, pia naye anaweza wasalimu na aseme maneno mawili.
Naam, wapendwa wasikilizaji wanaotufuatilia ukiwa nyumbani, ukiwa ofisini, mahali popote ulipo, tunakukaribisha katika upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama jinsi Mwalimu Martin alivyotangulia kwa majina, mimi ni Paul Hassan, nimewakaribisheni, asanteni sana.
Aya, asante. Kwa hivyo tutaanza mahali ambapo wiki iliyopita nafikiria ndugu Paulo kuna kipindi tuliweza kutoa kinahusiana na kuja kwa Yesu mara ya tatu, na tukaweza kuangalia kwa undani sana, lakini kuna baadhi ya watu ambao hawakuamini, lakini hatuwezi rudi kwa hilo somo kwa saa hii.
Naam.
Kwa hivyo ningelipenda tu kudhibitisha kwa vitabu tena. Nitasoma kutoka vitabu vya Roho ya Unabii, vitabu viwili ndio tuweze kuingia katika somo ya siku ya leo. Nasoma katika kitabu cha Pambano Kuu, narejelea ujio wa Yesu mara ya tatu. Nasoma kutoka kitabu cha Pambano Kuu ambacho kimeandikwa na Ellen Gould White. Pambano Kuu ukurasa wa 546 sura ya 42 inasema mwisho wa pambano, na nitasoma kipengele cha kwanza. Kinasema hivi: mwisho wa miaka 1000 Kristo atarudi duniani, anaambatana na jeshi la waliokombolewa na kufuatana na jeshi la malaika. Pale anaposhuka na utukufu mwingi sana, anawaamuru waovu waliokufa waamke ili wapokee maangamizo yao. Kwa hivyo hiki kitabu kinathibitisha ya kwamba baada ya miaka 1000 Kristo ataweza kurudi mara ya pili, mara ya tatu baada ya miaka 1000. Nitasoma pia kitabu kinaitwa Early Writings, ni cha Kiingereza. Nitasoma sura ambayo inaitwa The Last Plagues and the Judgment. Nitasoma kwa wale ambao wako na hiki kitabu katika simu, ukurasa wa 52 paragrafu ya pili. Nitaanzia mahali inasema hivi: Then at the close of the 1,000 years, Jesus with his angels will and all the saints leaves the holy city, and while he is descending to the earth with them, the wicked dead are raised, and then the very men that pierced him being raised. Kwa hivyo hata katika kitabu cha Early Writings pia kinathibitisha ya kwamba baada ya miaka 1000 Yesu ataweza kushuka. Nitateremka mpaka mahali kinaendelea kusema hivi. Hii sasa inaunganisha na ile Zakaria 4, Zakaria 14 na Zakaria 14 mstari wa 4 na wa 5. Inasema hivi: it is at close of the 1,000 years that Jesus stands upon the Mount of Olive, and the mount part asunder and becomes a mighty plain. Kwa hivyo ile ambayo tulisoma nasema ya kwamba Bwana mwenyewe atashuka kwenye mlima Mzeituni na utapasuka katikati, upande wa kaskazini na upande wa mashariki. Kwa hivyo ni baada ya miaka 1000. Kwa hivyo hilo somo linaeleza vizuri ya kwamba miaka 1000 itakapokwisha Yesu Kristo ataweza kurudi, na ndio tulisema ni kurudi kwa Yesu mara ya tatu. Watu wengi nafikiria wanatafuta ni wapi kabisa kumeandikwa katika Biblia mara ya tatu, lakini mambo mengine ni ya kutumia tu akili. Manake hata wakati alikuja mara ya kwanza hakuna andiko linasema ya kwamba Kristo atakuja mara ya kwanza, lakini tunaposoma na tunapofanya evaluation ya maandiko tunaona ya kwamba Yesu alikuja mara ya kwanza. Tunamngoja aje mara ya pili, tutakwenda kule miaka 1000 tena tutashuka na Yesu Kristo pamoja nasi mara ya tatu, na Yerusalemu sasa utakaa salama bila mambo ya kidunia ya saa hii. Kwa hivyo ningependa sasa tuweze kuingia katika somo la siku ya leo ambayo linahusiana na mapigo tatu ya mwisho. Mapigo tatu ya mwisho. Mapigo yanapatikana katika kitabu cha Ufunuo. Na kitabu cha Ufunuo ni kitabu ambacho kina ujumbe maalum na ujumbe muhimu sana kwa watu ambao wanaishi katika nyakati za mwisho. Manake kinaita watu watoke katika Babeli, kinaita watu warudi katika ibada ya kweli, na kinaita watu warudi katika ibada ambayo Mungu amekusudia wanadamu waweze kufanya. Kwa hivyo mapigo tatu ya mwisho. Kwanza kabisa nataka kueleza hivi, wakati ambapo Yesu Kristo atakapomaliza kazi ya ukuhani, mahali ambapo ako katika patakatifu pa patakatifu, wakati atakapokamilisha kazi yake ya ukuhani, ataweza kuyavua mavazi yake ya ukuhani na kuvaa mavazi ya ufalme. Ndipo atakaposhuka. Na wakati ambapo sasa Yesu ataweza kutoka katika hali ya ukuhani, hasira ya Mungu itaweza kumwagwa juu ya nchi kwa wale watu ambao watakuwa wamemkataa ama kukataa injili ya kweli. Na haya mapigo tunaambiwa ya kwamba yataweza kuipunguza dunia katika hali ya kwanza ya dunia, kabla pale dunia haijaumbwa. Ukisoma Mwanzo 1 mstari wake wa 2, tunapata ya kwamba dunia ilikuwa haina kitu. Na wakati dunia ilikuwa haina kitu, wakati ambapo mapigo yataweza kumwagwa katika nyakati za mwisho, basi dunia itaweza kupunguzwa kabisa na kila kitu chochote kilichoko kitaweza kuharibiwa na mapigo 7 na kupunguzwa katika ile hali ya kawaida. Na ndio maana Yeremia wakati alipoangalia, hebu ndugu Paulo tusaidie katika kitabu cha Yeremia 4 mstari wa 23. Tuanze na hilo fungu.
Yeremia 4:23.
Naam.
Biblia inasema hivi katika 4:23, naliangalia nchi na tazama, ilikuwa ukiwa, haina watu.
Aha. Aha. Naam. Aha.
Naliziangalia mbingu nazo zilikuwa hazina nuru.
Aha. Aha.
Naliangalia milima na tazama, ilitetemeka, na milima yote ilisogea huku na huku.
Aha. Aha. Aha.
Naliangalia na tazama, hapakuwa na mtu hata umoja, na ndege wote wa angani wamekwenda zao.
Aha. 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 Aha.
Naliangalia na tazama, shamba lililozaa sana limechukua ukiwa, na miji yake yote ilikuwa imebomoka mbele za Bwana na mbele za hasira yake kali.
Aha. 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 Aha.
Maana Bwana asema hivi, nchi yote itakuwa ukiwa, lakini sitaikomesha kabisa.
Naam. Naam. Kwa hivyo tunapata ya kwamba dunia itapunguzwa kabisa na kuja kwake Yesu Kristo mara ya pili. Na wakati ambapo Yesu atakuwa anarudi, kabla hajarudi, kuna mapigo ambayo yatakuwa yamemwagwa duniani ambayo ni hasira ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo haya mapigo ningetaka pia kusoma katika kitabu cha Early Writings, ule ule ukurasa ambao niliousoma, ukurasa wa 52, katika ukurasa ambao unasema The Last Plagues and Judgment. Ukurasa huu unasema hivi: I will show that the seven last plagues will be poured out after Jesus leaves the sanctuary. Kwa hivyo wakati Yesu atakapomaliza kazi ya ukuhani, ataweza kuacha mahali patakatifu na kwenda kwa Baba kwa ajili ya kupokea ufalme. Na wakati atakapotoka katika hekalu sasa, dunia itawachwa kama haina mtetezi. Yesu wakati yako pale, wakati anaunganisha Mungu na mwanadamu, ndiye anayezuia hasira ya Mwenyezi Mungu kumwagikia mwanadamu kwa mfano, kwa mapigo. Kwa hivyo inaendelea kusema hivi, send the angel. Sasa Elena anaquote vile ambavyo malaika alivyomwambia. Mapigo sasa anaeleza hivi, it is the wrath of God and the lamb that causes destruction and death of the wicked. Kwa hivyo haya mapigo yataweza kuleta uovu sana katika dunia mpaka watu wengi wataweza kufa na wale watu ambao watakaosalia watakuwa wachache. Sasa ningependa tuende katika kitabu cha Ufunuo sasa tuweze kuangalia haya mapigo saba. Haya mapigo saba ambayo yanaelezewa katika kitabu cha Ufunuo 16, lakini sitaweza kuangalia mapigo yote saba. Nataka tuangalie mapigo tatu ya mwisho ambayo tutayaangalia katika mtazamo mara mbili. Tutaangalia katika kitabu cha Ufunuo na tena tutaangalia katika kitabu cha Kutoka. Manake kile ambacho kimeelezewa pale katika Ufunuo tunakipata tena, kilikuwa kimeelezewa tena katika kitabu cha Kutoka. Kwa hivyo ningeomba unisaidie katika kitabu cha Ufunuo 16, ningeomba unisaidie mstari wa 10 na 11.
Inasema hivi, na huyo watano akakimimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama, ufalme wake ukatiwa giza,
Aha. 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 Aha.
wakatafuna ndimi zao kwa sababu ya maumivu, wakamtukana Mungu wa mbinguni kwa sababu ya maumivu yao na kwa sababu ya majipu yao, wala hawakuyatubia matendo yao.
Aha. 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 Kwa hivyo tunapata ya kwamba mapigo tatu ya mwisho ni pigo la tano, pigo la sita na pigo la saba. Kwa hivyo ningependa tuanze katika pigo la tano ambalo tunapata ya kwamba malaika ambaye anamwaga kitasa chake katika kiti cha yule mnyama, katika kiti cha yule mnyama, na ufalme wa mnyama unatiwa giza, unatiwa giza. Kwa hivyo wakati ambapo ufalme huu wa mnyama unatiwa giza, watu wanasaga meno kwa sababu ya maumivu, na tunaambiwa ya kwamba hawakuweza kutubu. Umemaliza mpaka 11?
Ndiyo.
Ehe. Kwa hivyo tunapata ya kwamba watu hawakuweza kutubu. Kwa hivyo ningependa tuangalie katika undani sana katika hili pigo la tano, manake kuna baadhi ya mambo ambayo yameelezewa pale na watu wengi pengine hawajakuweza kupatana na maneno kama haya, kama mnyama mnyama sana sana. Kwa hivyo huyu mnyama anayezungumziwa hapa ambaye amekaa kwenye kiti na ili pigo la saba la tano linamwawa kwenye kiti chake. Kwa hivyo huyu mnyama amekaa kwenye kiti na pia ako na ufalme, sio?
Naam.
Kuna mahali ambapo amekaa na mahali ambapo amekaa anatawala kutoka pale. Kwa hivyo mahali ambapo anatawala ufalme wake, tunaambiwa ya kwamba wakati huyu malaika anamwaga ili pigo katika kiti chake, ufalme wote wa huyu mnyama unaweza kukua giza. Na wale ambao wanasaga meno ni wale watu ambao wako katika ufalme ama wale ambao wanaongozwa na huyu mnyama. Kwa hivyo sasa ningependa kwanza tuangalie huyu mnyama ni nani anayezungumziwa katika pigo hili. Kwanza huyu mnyama anayezungumziwa hapa ningependa kusema ya kwamba ni mnyama wa Ufunuo 13, mnyama wa kwanza, mnyama ambaye anatoka kwenye bahari na ndiye anayezungumziwa katika kitabu cha Danieli 7 kama pembe ndogo. Na huyu mnyama pia analetwa katika picha nyingine katika kitabu cha Ufunuo 17 kama mama wa makahaba, kama mama wa makahaba. Na ndiye katika kitabu cha Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa pili 2. Ukisoma hiyo Wathesalonike wa pili 2 yote tunazungumza kuna mwana wa kuasi na anayezungumziwa pale. Kwa hivyo huyu mnyama analetwa katika Biblia nzima, analetwa katika maeneo tofauti tofauti na anafananishwa na picha tofauti tofauti. Kwa hivyo ni huyo mnyama anayezungumziwa pale. Kwa hivyo huyu mnyama akona tabia zifuatazo. Anazo tabia zifuatazo. Kwanza ni mnyama mwenye kukufuru. Mnyama mwenye kukufuru. Hebu nisaidie kitabu cha Ufunuo 13 mstari wake wa 3.
Inasema hivi 13:3, kitabu ni cha Ufunuo.
Aha. Aha.
Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona.
Aha. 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 Aha.
Dunia yote ikamstajabia mnyama yule, wakamsujudia yule joka, kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake.
Aha. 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 Aha.
Nao wakamsujudia yule
Aha.
mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu?
Aha. Aha. Aha.
Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
Aha. Hebu soma mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza nasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Aha. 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 Kwa hivyo huyu mnyama tunaambiwa ya kwamba ana majina ya kukufuru. Ndiyo maana nikasema ya kwamba maneno huyu mnyama anayezungumziwa hapa, mnyama wa Ufunuo 13 ndiye pembe ndogo katika Ufunuo katika Danieli 7. Sasa tunaambiwa tabia yake ya kwanza ni ya kwamba ana maneno ya kukufuru. Ana maneno ya kukufuru. Kwa hivyo sasa turudi katika Biblia tutafute kukufuru ni nini wakati ambapo mtu anakufuru. Lakini kwanza hebu nisaidie Danieli 7 20 7:17.
Inasema hivi katika 7:17, kitabu ni cha Danieli.
Aha. Aha.
Wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Aha. 23.
23 inasema, akanena hivi, huyo mnyama wanne atakuwa ni ufalme wanne juu ya dunia, utakaokuwa mbali na falme zile zote Na utakula dunia yote na kuyakanyaga na kuvunja vipande vipande.
Aha. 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 Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba mnyama, wakati tunapozungumza katika unabii, mnyama ni ufalme. Ndiyo maana nikasema ya kwamba sababu kitabu cha unabii, kitabu cha Ufunuo kimejaa mafumbo. Kwa hivyo fumbo ambalo linaletwa hapa la mnyama ambaye amekalia kwenye kiti na anatawala, ako na ufalme. Kwa hivyo huyu mnyama ambaye sasa pigo la tano linamwagwa katika kiti chake ni ufalme wa nne. Ni ufalme, ni ufalme, mnyama ni ufalme. Kwa hivyo ni mfalme ambaye tunaambiwa katika Ufunuo 13 ya kwamba ako na majina ya kukufuru. Sasa kukufuru ni nini? Kukufuru ni nini? Kwanza, wakati ambapo tunasema mwanadamu ama mfalme wa nchi ambaye ni mwanadamu wa kawaida anakufuru, ni yeye mwanadamu wa kawaida kujifanya kana kwamba yeye ni Mungu katika dunia. Hebu nisaidie kitabu cha Yohana 10:30.
Inasema hivi katika 10:30 kitabu ni cha Yohana.
Aha. Naam.
Biblia inasema hivi katika mstari wake wa 30, mimi na Baba tu umoja.
Aha. Kwa hivyo hapa ni Yesu anazungumza na Mafarisayo, na Mafarisayo walikuwa wanaona tu Yesu ni mwanadamu wa kawaida, amezaliwa hapa juzi na Mariamu, alafu sasa anaanza kuongea maneno makubwa makubwa, kwa yeye ni Mungu, yeye na Baba ni mmoja. Kwa hivyo wale watu walisema kitu gani? Endelea.
Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige.
Aha. Kwa hivyo Wayahudi waliokota mawe wampige Yesu kwa sababu Yesu alisema yeye na Baba ni umoja.
Ni umoja.
Aha.
Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba.
Aha. Naam. Aha.
Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe?
Naam.
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu.
Naam. Naam. Aha. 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 Kwa hivyo sasa wakati ambapo mwanadamu anajifanya kuwa ni Mungu, basi tunasema ya kwamba ana kufuru. Huyo mwanadamu anakufuru. Na tumeambiwa katika Ufunuo 13:1 ya kwamba huyu mnyama ambaye ni mfalme ako na majina ya makufuru. Kwa hivyo katika kile kiti ambacho amekalia, ambacho kinamwagwa lile pigo la tano, ni kiti ambacho ama huyo mwanadamu mahali amekaa, anakaa kwenye kile kiti na amechukua na amejifanya kana kwamba yeye ni Mungu. Na huyu mwanadamu ambaye anazungumziwa hapa, Paulo alikuwa amemuona katika unabii katika kitabu cha Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 3.
Watesalonika wa pili 2 mstari wa 3.
2 mstari wa 3 na wa 4. Aha.
Biblia inasema hivi, mtu awe yoyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji isipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Aha. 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 Naam. Naam. Aha. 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 Kwa hivyo huyu Paulo anasema ya kwamba ni mtu, anatumia jina kamili, anasema ya kwamba ni mtu, lakini ni mtu wa kuasi ambaye anakaa katika hekalu, na ili hekalu ambalo amekaa ndilo tunasema ya kwamba ndipo kwenye ufalme wake. Na mahali ambapo amekaa pale, Biblia inasema ya kwamba amekaa katika hekalu la Mungu na anakaa pale akijionyesha kana kwamba yeye ni Mungu. Yaani yeye katika akiwa amekaa pale sasa, yeye ni Mungu na anatekeleza kazi za Mungu hapa duniani. Kwa madai yake anasema ya kwamba anatekeleza kazi zake hapa duniani. Kwa hivyo kukufuru ni mwanadamu wa kawaida ambaye anajifanya kana kwamba yeye ni Mungu. Pili, mwanadamu ama kukufuru ni wakati ambapo mwanadamu anachukua kazi ama anatenda kazi ambazo zinapaswa kutendwa na Mungu. Kazi ambazo zinapaswa kutendwa na Mungu. Hebu turudi katika Yohana 10 mstari wa 37 na 38 tuone kuna jambo ambalo Yesu alizungumza pale 10:37 Yohana.
Kama sizitendi kazi za Baba yangu,
Kwa hivyo Yesu alikuwa anatenda kazi za baba yake.
msiniamini, lakini nikizitenda ijapokuwa hamniamini, mimi inasema hivi, lakini nikizitenda japokuwa hamuniamini,
Naam.
mimi siziamini zile kazi, mpate kujua na kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu nami ndani ya Baba.
Naam. Kwa hivyo Yesu alikuwa amekuja ili kufanya kazi ya baba yake. Kwa hivyo Yesu alikuja kwa ajili ya kufanya kazi ya baba yake. Na mojawapo ya kazi ambazo Yesu alifanya za baba yake ni kama, hebu nisaidie Marko 2:7.
Kitabu cha Marko 2:7
Marko 2:7. Kuna kazi ambayo Yesu alifanya pale ambayo ni kazi ya Mungu.
inasema hivi, katika 2:7, mbona huyu anasema hivi?
Naam.
Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu?
Kwa hivyo Wayahudi walijua ya kwamba ni Mungu peke yake ambaye anayeweza kusamehe dhambi. Na kwa hivyo wakati Yesu alikuja duniani, hii ilikuwa ni siku ambayo Yesu alikuwa anafunza kwenye hekalu. Kukawa na bwana mmoja kule nje ambaye alikuwa anaugua. Kwa hivyo wale ndugu zake wakambeba na kwa ajili ya umati wakapasua paa ya nyumba kule juu wakamteremsha. Kwa hivyo wakati walimteremsha alimwambia ya kwamba kwa sababu ya imani yako umeweza kufanya nini? Kuponywa na umeweza kusamehewa dhambi zako. Kwa hivyo Wayahudi wakalalamika wakasema, ni nani ambaye anayeweza kusamea dhambi isipokuwa nani? Baba. Kwa hivyo mwanadamu wa kawaida wakati ambapo anasamehe dhambi, huyo anafanya kazi ambayo inapaswa kufanywa na Baba na ni makufuru. Lakini kwa Yesu hakuwa anakufuru, manake Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu, na wakati ambapo tunasema ya kwamba Yesu ni Mungu, ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo ako na asili na tabia ya uungu kwa sababu ametokana na Mungu, lakini Yesu sio Mungu Baba. Kwa hivyo tutakuja katika funzo la utatu ambalo ni funzo ambalo limeenea sana duniani na ni funzo ambalo ni la uongo ya kwamba Mungu mmoja katika utatu. Hiyo ni uongo, lakini tutakuja kuangalia hilo baadaye. Kwa hivyo Yesu ni Mungu kwa sababu ametokana na Mungu. Kwa hivyo asili yake ni ya uungu. Kwa hivyo wakati Yesu alikuja duniani, alikuja kwa ajili ya kutenda kazi za baba yake. Kwa hivyo hakuna mahali Yesu alikuwa anakufuru, manake alikuwa ametumwa na Mungu na Mungu Baba, na yeye ni Mungu kwa sababu amezaliwa na Mungu. Kwa hivyo ni mtoto wa Mungu. Kwa hivyo Yesu kwa mujibu wa haya maandiko, kwa mujibu wa hizi pointi mbili ya kwamba kukufuru kwa ajili ya kujifanya kusema yeye na Baba ni mmoja na kwa ajili ya kusamea dhambi. Yesu hakuwa anakufuru katika hizo pointi mbili, lakini mwanadamu wa kawaida sasa ambaye ametokana na asili ya ubinadamu akichukua nafasi kama ya Yesu na kuanza kusamehe watu dhambi na kuanza kujifanya yeye ni Mungu katika dunia, basi mwanadamu atakuwa anakufuru. Na ndiyo maana andiko la Revelation likatuambia ya kwamba katika kile kiti ambacho huyu mnyama ambaye ni mwanadamu amekaa akijifanya kana kwamba yeye ni Mungu, katika ufalme wake ambao anautawala unamwagiwa pigo la tano na ufalme wake unakuwa ni giza. Pointi nyingine ambayo inaambatana na huyu mnyama ni ya kwamba ama huyu mfalme ama ufalme ni ufalme ambao uliweza kuwaangamiza na kuwatesa watu wa Mungu katika kitabu cha Danieli 7:25.
Ndiyo maana nikatangulia kusema ya kwamba pembe ndogo katika Danieli 7 na mnyama wa kwanza ama mnyama ambaye anayetoka katika bahari katika Ufunuo ni ufalme mmoja ambao unazungumziwa. 7:25 inasema nini?
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Huyu ni pembe ndogo sasa.
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Naam. Aha. Aha. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba watakatifu wa Mungu watatiwa mkononi mwake, atawatesa. Hebu tuende katika Ufunuo 13 mstari wa 5. Tuone kile ambacho kinazungumziwa hapa katika Danieli ndicho bado kinachozungumziwa katika kitabu cha Ufunuo. Aha.
Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42.
Aha. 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 Aha.
Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakaao mbinguni.
Aha. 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 Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba alipewa uwezo wake wa kufanya kazi miaka 1260, miaka ambayo tena imetajwa katika Danieli. Kwa hivyo ni kuwatesa, ni ufalme ambao uliweza kuwatesa watakatifu wa Mungu. Pointi nyingine ni ya kwamba ufalme huu ambao unazungumziwa hapa ni uliweza kuzibadili sheria za Mungu. Ukisoma katika Danieli 7:25 ambayo tumeweza kusoma, ni ya kwamba tunaambiwa ya kwamba ataweza kubadili sheria na majira ambayo Mungu ameyaweka. Kwa hivyo ni ufalme ambao pia ulitawala kwa miaka 1260, 1260 years katika kitabu cha Danieli 7:25 na pia Ufunuo 13:5. Kwa hivyo ni ufalme mmoja ambao unazungumziwa, na sasa huu ufalme utaendelea mpaka nyakati za mwisho. Manake ukisoma katika Ufunuo 13:3 tunaambiwa ya kwamba ulipokea jeraha na likaweza kupona, na wakati lilipona watu wengi dunia mzima waliweza kufuata ule ufalme. Kwa hivyo wakati ambapo sasa utaendelea kuendelea mpaka nyakati za mwisho, wakati ambapo kazi ya ukuhani ya Yesu ambapo itakapokwisha na malaika saba waweze kutumwa kwa ajili ya kumwaga mapigo saba katika dunia, tunaambiwa ya kwamba malaika watano atamwaga pigo lake kwenye kiti chake. Na ufalme ambao tunazungumzia hapa ni ufalme ambao ni wa papacy. Kwa Kiingereza wanaitangwa papacy ama utawala wa Kirumi ambayo ni Rumi ya kanisa. Rumi ya kanisa ambayo makao yake makuu yako katika Vatican. Mtumishi, maneno ambayo tunazungumzia hapa, mtu anaweza fikiria ya kwamba tuna chuki na watu fulani, lakini hapana. Kile kitu ambacho tunahubiri hapa ni ya kwamba tuna ushahidi wa kutosha, na kile kitu ambacho tunahubiri ni system. Ni system, sio mtu binafsi. System ambayo imewekwa na kanisa la Roma ambayo inazungumziwa hapa. Waliweza kutawala kwa miaka 1000 na 1260 katika mwaka wa walitawala kutoka mwaka wa 538 AD, na wakati ilifika mwaka wa 1798 tunajua ya kwamba yule papa aliyekuwa anakalia kiti aliweza kukamatwa na wanajeshi wa Ufaransa. Ndio maana anaambiwa ya kwamba aliweza kupokea jeraha. Aliweza kupokea jeraha. Kwa hivyo wakati ambapo alipokea jeraha, jeraha lake tunaambiwa ya kwamba litaweza kupona, na wakati ambapo litapona dunia mzima itaweza kufuata huu ufalme ama uongozi. Kwa hivyo wakati ambapo watakuwa wanaongoza sasa katika nyakati za mwisho katika makao yake makuu, Biblia iko wazi. Hebu rudia katika lile fungu la 16 Ufunuo 16 mstari wake wa 10. Biblia iko wazi inasema ya kwamba huyu malaika atamwaga kitasa chake katika kiti chake mahali ambapo anapokalia. Ninasema nini?
Na huyu watano akakimimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama.
Aha. Aha.
Ufalme wake ukatiwa giza,
Aha.
wakatafuna ndimi zao kwa sababu ya maumivu.
Aha. Aha.
Wakamtukana Mungu wa mbinguni, wakamtukana Mungu wa mbingu kwa sababu ya maumivu yao.
Aha. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba huyu malaika atamwaga kwenye kile kiti chake ambapo utawala wa huu ufalme uko katika headquarter yake. Kwa hivyo wakati ambapo atamwaga lile pigo, ufalme wote wa huu mnyama ambaye anatawala, tunaambiwa ya kwamba utatiwa giza, na wakati ambapo utatiwa giza, kutakuwa sasa na kusaga meno kwa sababu ya maumivu. Watu watakuwa maumivu, manake haya mapigo saba yatakuja na yataumiza watu wengi sana katika dunia. Yataumiza watu katika dunia na kutakuwa na kusaga meno. Wale watu ambao watakuwa wamepokea alama ya Mwenyezi Mungu watakuwa na maumivu katika miili yao, na wataweza kulitukana jina la Mungu, manake hawataweza, kwa sababu ya kudanganywa, hawatakuwa wameweza kwa kutubu, na wataendelea katika kutukana kwao na wataumia, lakini hakuna mtu ambaye ataweza kuwasaidia. Kwa hivyo tunapata ya kwamba huyu mfalme sasa, wakati ambapo ufalme wake utatiwa giza, hebu soma 16:12. 16:12.
16:12. Na huyo wa sita 11 anasema hivi: wakamtukana Mungu wa mbingu kwa sababu ya maumivu yao na kwa sababu ya majipu yao, wala hawakuyatubia matendo yao.
Soma 11. Aha. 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 Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba watamtukana Mwenyezi Mungu na hawataweza kutubu dhambi zao. Sasa maneno ambayo wanayatukana, hebu nisaidie Ufunuo 13 mstari wa 20 wa 15.
Inasema hivi 13:15, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudia sanamu ya mnyama wauawe, na awafanye wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao.
Aha. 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 Kwa hivyo hawa watu ambao wanalazi ama watu ambao walipokea sanamu ama alama ya mnyama ni watu ambao sasa ni watakuwa natawalwa na huu ufalme. Manake wakati ambapo watandanganywa na waweze kuwekwa chapa ama kuipokea alama ya mnyama, hawa ndio sasa ndio wenye ufalme ambao wa kitasa cha tano kimeweza kumwawa. Ni mfalme ambaye anaongoza watu ambayo waliweza kupokea ama waliweza kupokea ile alama, na tunaambua ya ukaweza kuongea maneno ya kumtukana Mwenyezi Mungu. Maneno ambayo wanaweza kumtukana Mwenyezi Mungu ni kwa sababu hawakuweza kutubu, na haya maneno ambayo wanazungumza yanatokana na vinywa vitatu ambavyo viliongea maneno machafu katika kitabu cha Ufunuo 16 mstari wake wa 13.
16:13 inasema hivi katika 16:13, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikatoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Naam. Aha. Naam. Aha. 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 Naam. Aha.
Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu, kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
Aha. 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 Naam. Naam. Kwa hivyo tunaambua ya kwamba katika kinywa cha yule joka na yule mnyama na yule nabii wa uongo, Kwa hivyo maneno ambayo wanaongea ambayo si maneno ya kutubu ni maneno ambayo wanapewa. Na ukiangalia vile ambavyo Biblia imeweza kuweka mpangilio wa hawa watatu, Biblia inasema ya kwamba kuna mnyama, kuna joka kwanza, na kuna mnyama na kuna nabii wa uongo. Kwa hivyo joka kwa mujibu wa Biblia ni shetani. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 12 utapata ya kwamba joka ni shetani. Kwa hivyo joka anapeana maneno yake kwenye mnyama, mnyama naye nabii wa uongo, na anafananishwa nabii wa uongo ni mnyama wa pili ambaye ako katika Ufunuo 13, kwa hiyo ambaye aliweza kulazimisha watu wote waweze kumsujudia yule mnyama na sanamu yake. Kwa hivyo haya maneno ambayo yanazungumzwa hapa yanatokana na kinywa cha shetani ambaye ni joka, anampatia mnyama ambaye ni utawala, na utawala huu sasa unaweza kupeana kwa utawala mwingine ambao utawalazimisha watu katika kuongea maneno kinyume na Mwenyezi Mungu, na wakaweza kumtukana Mungu kwa sababu ya yale mapigo, kwa sababu hawakuweza kuikubali ile kweli ambayo waliweza kuhubiriwa. Na utagundua pia ya kwamba msikilizaji, ya kwamba hizi vitu tatu, mnyama, joka, mnyama na nabii wa uongo, ukiangalia ni tatu na yanaongea wanaongea kinyume na Mwenyezi Mungu. Hii ina maana ya kwamba wanaongea kinyume, ni counterfeit ama ile ni counterfeit ya malaika watatu. Manake malaika watatu wanahubiri ya kwamba watu waweze kurudi katika ibada ya kweli, lakini hawa watakuwa wanahubiri ibada nyingine ambayo ni tofauti na ile ambayo inahubiriwa na malaika watatu. Kwa hivyo ni counterfeit. Hawa watatu ni counterfeit ya malaika watatu. Watakuja na ujumbe mwingine ambao haukuweza kuhubiriwa. Wakati malaika watatu wanasema ya kwamba watu watoke kwenye Babeli, hawa nao wanatangaza ya kwamba watu waweze kukaa kwenye Babeli. Kwa hivyo ni counterfeit. Ndio maana unaona tunaambiwa ni watatu, na kule tuna ujumbe wa malaika watatu katika Ufunuo 14, katika Ufunuo 14 kuanzia 6 mpaka 11 tuna ujumbe wa malaika watatu ambao wanawaita watu waweze kutoka kwenye Babeli waweze kurudi katika ibada ya kweli ya Mwenyezi Mungu. Lakini hawa watakuwa na ibada yao ambayo ni tofauti na ile ambayo, na mafunzo yao ni tofauti na yale ambayo yako katika Biblia. Kwa hivyo hawa watatu ni kinyume cha malaika watatu, na ndio maana tunaambiwa ya kwamba hawataweza kutubu, wataendelea kuongea maneno ya kumtukana Mwenyezi Mungu kwa sababu hawakuweza kuipokea ile kweli na hawakuweza kutubu. Kwa hivyo wakati Zakaria alipokuwa akiangalia kuhusu mapigo saba ama pigo la tano, aliweza kuona nini katika Zakaria 14 mstari wa 12? Zakaria 14 mstari wa 12. Kuna picha ambayo Zakaria aliweza kuona ambayo pia inafanana na picha ambayo Yohana aliweza kuona. Zakaria 14:12 mpaka 13.
Inasema hivi: na hii ndiyo
Aha. Tauni, ukiangalia Biblia ya Kiingereza ni plague. Aha.
tauni ambayo Bwana atawapiga watu wote waliofanya vita juu ya Yerusalemu.
Naam. Aha.
Nyama ya mwili wao itaharibika
Aha. Kwa hivyo nyama ya mwili wao itaharibika.
wasimamapo juu ya miguu yao, na macho yao yataharibika ndani ya vichwa vyao, na ndimi zao zitaharibika vinywani mwao.
Aha. Aha. Naam. Aha.
Tena itakuwa siku hiyo ya kwamba mashaka makubwa yatokayo kwa Bwana yatakuwa kati yao, na kila umoja wao atakamata mkono wa jirani yake, na mkono wake utainuliwa ili kushindana na mkono wa jirani yake.
Aha. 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 Kwa hivyo tunaambiwa wakati ambapo ili pigo litaweza kumwagika juu ya wale ambao wanapigana na Yerusalemu, na kwa sababu ili andiko ni la wakati wa mwisho, Yerusalemu ambayo inazungumziwa hapa, unajua watu wengi wamechukua Yerusalemu ya wakati wa mwisho kama ni Yerusalemu ambayo iko katika taifa la Israeli. Lakini Yerusalemu ambayo inazungumziwa hapa ni Israeli ya kiroho. Manake Biblia kwanza inatangulia kutuambia mambo ambayo yalifanyika katika Israeli ya kimwili, lakini katika nyakati za mwisho inazungumzia kuhusu mambo ya kiroho. Kwa mfano, kuna kama Babeli. Babeli ambayo inazungumziwa katika kitabu cha Danieli ni Babeli ambayo ni Babeli ya kimwili, Babeli ambayo ungeweza kuwahesabu. Israeli ambayo inazungumziwa katika huko Agano la Kale pia ni Israeli ambayo ni Israeli ya kimwili. Lakini unapokuja katika kitabu cha Ufunuo, kwa mfano Ufunuo 17, tunapata mwanamke kahaba ambaye katika uso yake ameandikwa mama wa makahaba na ni Babeli mkuu. Kwa hivyo Babeli ambayo inazungumziwa katika kitabu cha Ufunuo si Babeli ya kimwili, lakini ni kiroho, watu ambao watakuwa wanaishi katika nyakati za mwisho, lakini wamekataana na mafunzo ya Mwenyezi Mungu, ndio ambao wanaitwa Babeli. Kwa hivyo wakati ambapo nyakati za mwisho Biblia inazungumza kuhusu Yerusalemu, basi inazungumzia kuhusu Yerusalemu ya kiroho, Yerusalemu ya kiroho. Na tunaambiwa wale ambao watapigana na Yerusalemu ya kiroho, yaani wale ambao watakaopigana na watu wa Mungu katika nyakati za mwisho, basi wataweza kuharibiwa na haya mapigo yataweza kuadhibu, kwa sababu walikataa neno la Mungu ambalo ndilo kweli. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 17:17 inasema ya kwamba watakase kwa ile kweli, maana neno lake ndiyo kweli. Kwa hivyo wale ambao waliweza kuikataa ile kweli ya Mwenyezi Mungu, basi wataweza kuadhibiwa na mapigo. Hawakupenda kweli katika maisha yao, na ndiyo maana wanapata adhabu ya Mungu ambayo inawamwagikia. Hebu nisaidie kitabu cha Wathesalonike wa pili 2 mstari wake wa 8, tuone watu ambao sasa wako katika ufalme wa mtu wa kuasi. Kumbuka nilikuambia ya kwamba mtu wa kuasi katika kitabu cha Wathesalonike wa pili 2 ndiye mnyama wa Ufunuo 13 1, ndiye pembe ndogo, ndiye anayezungumziwa. Sasa watu ambao wanaongozwa na huyu mfalme ni watu wa aina gani? Inasema nini?
Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa.
Aha. Naam. Naam. Aha. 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 Naam. Aha. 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 Naam.
Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotovu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote wote ambao hawakuamini ukweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu.
Aha. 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 Kwa hivyo watu ambao hawakuipenda kweli, wakati ambapo watu wanahubiriwa watoke katika Babeli ya wakati wa mwisho, kuna watu ambao watakataa hiyo kweli, na wakati ambapo watakataa hiyo kweli, Biblia inasema ya kwamba wakati watakuwa pleaded, ama wakati ambapo watu wa Mungu watawasii waweze kutoka na wakatae, Mungu anasema ya kwamba wale ambao mioyo yao wataifanya iwe ngumu kabisa wataweza, Mungu nao ataweza kuwatumia roho ya kuamini uongo, ndio waweze kudanganywa kabisa, waweze kuangamia. Na wakati ambapo Yesu sasa atawacha kazi yake ya ukuhani kule mbinguni, aweze kujitayarisha kwa ajili ya kuja, mapigo saba wakati ambapo yanapo mwagwa, ndio sasa wanapatikana hapa, na mapigo yanaweza kuwaumiza kwa sababu hawakuweza kuipenda ile kweli na hawakuweza kuitikia. Kwa hivyo hiyo ndiyo pigo la tano. Hilo ndilo pigo la tano. Na katika hili pigo la tano tumepata ya kwamba linamwagwa katika kiti. Linamwagwa katika kiti cha mnyama ambaye ni mfalme, katika kiti chake, katika headquarter yake itamwagwa pale, na ufalme wake wote utaweza kujaa Giza. Na wakati ambapo utaweza kujaa giza, watu ambao wako katika ule ufalme wataweza kusaga meno na wataweza kukuwa na hali ya kulaumiana. Zile vitu ambazo walikuwa wametengeneza kwa ajili ya kuumiza watu wa Mungu, basi wataweza kuinuliana mkono wao wenyewe na kulaumiana. Maanake hawa watu watakuwa wengi pamoja na wachungaji wao ambao wanamtumikia yule mnyama. Kwa hivyo kutakuwa na kulaumiana na kutakuwa na kusaga meno. Kwa hivyo hilo ndilo pigo la tano. Tutaweza kuangalia katika Kutoka, tuone Kutoka itakuwa inasema kitu gani. Lakini kwanza nataka nimalize yote tatu katika kitabu cha Ufunuo, ndio nikienda katika kitabu cha Kutoka tuweze kumaliza. Pigo la sita, pigo la sita. Pigo la sita, Ufunuo 16 mstari wa pili wa 12. Ufunuo 16 mstari wa 12.
Inasema, na huyo wa sita
Kwa hivyo na huyo malaika wa sita sasa.
akamimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa
Kwa hivyo kuna mto hapa, ule mto mkubwa. Tunajua mto huwa na maji na unaitwa mto gani?
Frati. Maji yake yakakauka ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua.
Kwa hivyo huyu wa sita anamwaga pigo lake kwenye mto Efrati, na wakati ambapo anamwaga pale, maji ya ule mto yanakauka, na wakati ambapo yanakauka, njia inatengenezwa ya wafalme wa matokeo ya jua mashariki, ya east.
Naam. Inaendelea 13. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikatoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Kwa hivyo nitadumu katika hili pigo la katika mstari wa 12 ambapo tumeona ya kwamba kuna mto Efrati ambao unamwagiwa kitasa na unakauka, na wakati ambapo unakauka unatengeneza mapito ya wafalme wa kutoka kwenye matokeo ya jua. Watu wengi katika siku hizi za mwisho kuna mafunzo kadhaa nimeona ya kwamba wanaangalia mto Efrati wa kawaida ambao unatokea kule maeneo ya Turkey na unaweza kuflow unaelekea pande ya Iraq. Kwa hivyo kuna mto unapita pale Efrati. Sitaki kwenda kwa hiyo, lakini ni kweli ya kwamba katika Ufunuo ina mafumbo. Ufunuo inaongea kuhusu ama mambo yote katika Ufunuo ni spiritual. Hakuna kitu ambacho ni literal. Mambo yote pale ni spiritual. Na wakati ambapo huu mto sasa unamwagiwa, kwanza turudi katika historia kidogo ya Babiloni ya kwanza, mahali ambapo tunapata mto Efrati katika Babiloni ya kwanza wakati wa Danieli. Babiloni ilikuwa imetengenezwa kwa namna hii, iliweza kujengwa na ikawekwa kuta ambazo walikuwa wanasema ina layer tatu ama ina kuta tatu ambazo zimefuatana. Kwa hivyo walikuwa wametengeneza ukuta ambao ni mzito kabisa, na kule juu walikuwa wanajeshi walikuwa wanakaa kule wakifanya patrol usiku na mchana. Na huku chini, manake mto Efrati sasa uliweza kuja na kupita katika Babiloni katikati, Babiloni ya Nebukadneza, mto uliweza kupita pale katikati. Kwa hivyo mahali ambapo mto ulikuwa walitengeneza mlango wa chuma ambao walikuwa wakipandisha na kuteremsha. Manake mto maji kukua kunanyesha maji yanakuwa mengi, wakati ambapo kuna kiangazi maji yanaenda chini. Kwa hivyo huu mlango ulikuwa unateremshwa, maji yakiwa mengi wanapandisha.
Maji yakiwa madogo wanayateremsha, wanateremsha ule mlango wao. Kwa hivyo wakati walikuwa wanafanya vile, walikuwa wanahakikisha ya kwamba hakuna adui yoyote angeweza kuja na kuingia katika Babeli. Kwa hivyo kile kitu ambacho kilifanyika siku ambayo Cyrus aliweza kuja kuokoa wana wa Israeli, wakati alitumwa na Mwenyezi Mungu aje kuokoa wana wa Israeli. Ukisoma katika kitabu cha Danieli 5 ambapo tunapata Babeli iliweza kuanguka kwa mfalme Belshazzar. Kwa hiyo siku walitengeneza karamu kubwa, wakaweza kunywa na kulewa. Wakati ambapo walilewa na kutapakaa, wanajeshi nao pia wakanywa, wale wengine wakalala. Basi Cyrus alikuwa ametengeneza mbinu mapema, akachimba mto mwingine ambao uliweza kudivert maji ya mto Euphrates. Kwa sababu wakati sasa usiku huu, wakati ambapo hawa walikunywa na kulala wote, basi Cyrus akakuja akabomoa ili alikuwa amewacha kidogo, maji yote yakaweza kudivert. Na wakati aliweza kupiga chenga pande ile nyingine, zile gate ambazo zilikuwa zinazuia ama ilikuwa ikipanda na kupandishwa kulingana na level ya maji, basi Cyrus akaweza kupata nafasi na wanajeshi yake wakaweza kuingia Babeli, wakaweza kunyakua Babeli. Hiyo kisa kiko katika Danieli 5, wakati ambapo mfalme Belshazzar alitengeneza karamu kubwa, wakaweza kukula, ufalme wake ukaweza kuisha usiku ule. Kwa hivyo hii ndiyo picha ambayo sasa inaletwa katika Ufunuo 16, ambapo tunaambiwa ya kwamba malaika anamwaga maji, anamwaga kitasa chake kwenye mto Efrati na mto unaweza kukauka. Wakati ambapo mto unakauka, basi wafalme wa mashariki nao wanapata nafasi ya kuweza kuingia na kuharibu ule mji. Kwa hivyo maji sasa, haya maji ya mto Efrati ni maji gani? Ama ni maji gani ambayo yanazungumziwa hapa? Ukiangalia mwanamke kahaba, hebu nisaidie Ufunuo 17 mstari wa kwanza.
Inasema hivi 17:1, kitabu ni cha Ufunuo.
Naam.
Akaja umoja wa wale malaika saba.
Kwa hivyo tulia pale kwanza ndugu yangu, tunapata ya kwamba akaja mmoja wa wale malaika saba. Kwa hivyo tukiuliza sasa huyu malaika, hebu maliza andiko kwanza.
Akaja umoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku na kuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo ya washarati wake.
Kwa hivyo wachia pale, tunapata ya kwamba kuna mwanamke kahaba ambaye amekaa katika maji ama amekalia maji mengi, na inasema ya kwamba alikuja mmoja wa wale malaika saba. Kwa hivyo huyu malaika ambaye ni mmoja wa wale malaika saba, bila shaka ni malaika wa sita, kwa sababu malaika wa sita ndiye akona anacho kitasa ambacho anamwaga kwenye maji na maji yanafanya nini? Yanakauka. Kwa hivyo huyu malaika wa sita ndiye sasa anamwambia Yohana aje amuonyeshe hukumu ya yule ambaye sasa hapo na uwezo ya kuweza kuya control yale maji. Ni huyo malaika wa sita. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba maji ya huyu malaika, maji ya huyu kahaba ambayo anakalia. Kwa hivyo maji nayo ni kitu gani? Mstari wa 15 hapo hapo.
Mstari wa 15 inasema hivi katika 17:15 Ufunuo.
Aha. Aha.
Inasema, kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha.
Mhm. Aha. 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 Na lugha. Kwa hivyo huyu mwanamke ambaye ni kanisa, katika wakati ambapo tunasema mwanamke katika unabii ni kanisa. Kwa hivyo huyu mwanamke ambaye sasa amekaa katika maji mengi, ama amekaa, kukaa ni kuongoza, ni hali ya kuongoza. Manake mfalme anakaa katika uongozi wake. Kwa hivyo Ni uongozi ambao unaongoza watu wengi, na tunaambiwa ya kwamba watu ambao anaongoza wataweza kumwagiwa kitasa ama pigo la sita na wataweza kukauka, yaani wataweza kufa. Na wakati ambapo watakufa, wale ambao watabaki watakuwa ni watu wachache. Kwa hivyo wakati ambapo hawa watu wataweza kufa, basi atakuwa na hali ya kuhangaika na kutakuwa na kusaga meno kama vile ambavyo tuliona katika fungu ambalo limeweza kupita. Watu wengi sasa wanaweza kukosea hapa na wanaangalia katika mataifa ya mashariki, ile ambayo inaitwa Middle East, mahali ambapo mto unaweza kukauka. Na ili funzo wale ambao wanakwama katika kutazama katika mataifa ya mashariki, hawataweza kuelewa hali ya kiroho ya kitabu cha Ufunuo, na wakati ambapo watakuwa wanapewa alama ya mnyama wataweza kuipokea, manake macho yao wameangaza katika literal Middle East, wameweka macho yao katika Middle East, mahali ambapo mto Euphrates unapita. Kwa hivyo wakati ambapo watakuwa na ngoja mto wa River Euphrates ambao unatokea pande ya Turkey uweze kukauka, basi itakuwa ni ngumu sana, manake hayo maji hayataweza kukauka. Maji ambayo yanazungumziwa hapa ni watu. Kwa hivyo watu watamwagiwa kitasa cha sita na wataweza kufa watu wengi. Ndio maana tunaambiwa maji yake yaliweza kukauka, na wakati ambapo yamekauka sasa, tunaambiwa ya kwamba njia ya wafalme wa mashariki nao inatengenezwa. Wafalme wa mashariki, ukisoma katika kitabu cha Mathayo 24 nafikiria mstari wa 30, Yesu atatokea upande wa mashariki. Kwa hivyo ni kuja kwake Yesu Kristo, manake pigo la sita litakuwa limekaribia sana kuja kwa Yesu Kristo. Wakati ambapo pigo hili la sita litaweza kumwagwa, basi Yesu Kristo atakuwa karibu sana na kuja. Kwa hivyo watu waache kuangalia Middle East, tujue ya kwamba tulitoka katika kuangalia mtazamo wa vitu ambazo ni literal. Saa hii mambo yote yanafanyika in a spiritual sense. Yaani ni mambo ambayo ni ya kiroho, Babeli ya kiroho, Yerusalemu ya kiroho. Manake saa hii hata wakati ambapo tunazungumzia kuhusu the 144 si manake wamepewa majina ya wana wa Yakobo, si ya kwamba watakuwa ni wana wa Yakobo kabisa ambao watakuwa wanaishi katika hizo nyakati za mwisho. Ni kanisa la Mungu ambalo ni watu ambao watakuwa wamemwamini Yesu katika nyakati za mwisho. Kwa hivyo hatuwezi angalia literal sense ya Ufunuo, mambo yote pale ni katika hali ya kiroho. Ndiyo maana tukasema ya kwamba wakati ambapo ili pigo litamwagwa, Yesu Kristo atakuwa amekaribia sana. Zitakuwa zimebaki siku tu chache, na siku za miaka ni siku tu kidogo, basi Yesu ataweza kumwagwa, kuweza kutokea. Tunapata ya kwamba huyu mwanamke kahaba katika Ufunuo 17 ameweza kuwalevya watu kwa mvinyo wa uasherati wake. Na wakati ambapo watu ambao wamelewa, ndugu yangu, sijui kama umeigundua mtu ambaye ni mlevi, hata ukienda kuzungumza naye maneno ambayo ni ya hekima, hawezi akakuelewa, hawezi kabisa. Kwa hivyo wale watu ambao watakuwa wamekunywa mvinyo wa mwanamke wa Ufunuo 17 watakuwa ni watu ambao hata uwaeleze Biblia inasema namna hii, watakwambia hapana, watakataa. Manake wamelewa na mvinyo wa yule kahaba. Na tunaambiwa ya kwamba wataweza kupokea wale ambao wataweza kutoka wakati ambapo wanaitwa katika Ufunuo 18 mstari wa 4, wale ambao watakataa kutoka basi wataweza kukunywa hasira ya Mungu na wataweza kuangamia kwa sababu ya kudanganywa. Kwa hivyo twende katika pigo la saba, pigo la mwisho, la tatu na la mwisho katika Ufunuo. Saidia sasa ile mstari wa 13.
Mstari wa 13.
17.
17. Ufunuo 17,
Ufunuo 16:17.
16, 17. Biblia inasema, na huyo wa saba
Na huyo wa saba sasa wa mwisho.
akakimimina kitasa chake juu ya anga. Sauti kuu ikatoka katika hekalu, katika kile kiti cha enzi ikisema, imekwisha kuwa, imekwisha kuwa.
Naam.
Pakawa na umeme na sauti na radi, na palikuwa na tetemeko la nchi kubwa, ambalo tangu wanadamu kuwako juu ya nchi hapakuwa na namna ile, jinsi lilivyokuwa kubwa tetemeko hilo.
Naam. Naam.
Na mji ule mkuu
Na mji ule mkuu ukawanyikana mafungu matatu.
ukagawanyikana mafungo matatu, na miji ya mataifa ikaanguka, na Babeli ule mkuu ukakauka, ukakumbukwa mbele za Mungu, ukapewa kikombe cha mvinyo ya ghadhabu ya hasira yake.
Ukakumbukwa.
Kila kisiwa kikakimbia, wala milima haikuonekana tena.
Naam.
Na mvua ya mawe kubwa sana ya mawe mazito kama talanta ikashuka kutoka mbinguni juu ya wanadamu.
Naam. Naam.
Wanadamu wakamtukana Mungu kwa sababu ya lile pigo la mvua ya mawe, kwa maana pigo lake ni kubwa mno.
Kwa hivyo tunapata ya kwamba huyu wa saba naye anamwaga na kunakuwa na tetemeko kubwa sana, na kunakuwa na sauti ambayo iliweza kutoka mbinguni ikasema ya kwamba imekwisha. Ikasema ya kwamba imekwisha, yaani kazi ya mapigo na kazi ya ukuhani kule mbinguni imekwisha, na Yesu sasa yuko tayari. Manake tunaambiwa ya kwamba katika kuja kwa Yesu kutakuwa na tetemeko kuu juu ya nchi na kutakuwa na sauti za radi huku na kule. Kwa hivyo na kutakuwa pia na miangaza ya radi ambayo itakuwa inatokezea. Kwa hivyo hii ya saba bila shaka ndiyo sasa inayoleta kuja kwa Yesu mara ya pili. Ndiyo maana tukaangalia pigo la sita, tunaambiwa ya kwamba linatengeneza kuja kwa wafalme wa mashariki. Na wafalme wa mashariki sasa baada ya pigo la sita, basi ndiyo Yesu Kristo naye sasa anaweza kutokezea, na tunaambiwa ya kwamba sauti inaweza itatoka kule mbinguni iseme ya kwamba imekwisha. Na ule mji mkuu Babeli, mji mkuu Babeli ambayo ni Babeli ya kiroho, ni uongozi wa kiroho ambao utakuwa unaongoza dunia katika wakati huo, utaweza kugawanyika mara tatu. Utaweza kugawanyika mara tatu. Kugawanyika ina maana ya kwamba watakuwa wameungana. Unakumbuka katika pigo la tano tuliona ya kwamba kuna joka na kuna mnyama na kuna nabii wa uongo. Kwa hivyo hawa watatu, wakati ambapo haya mambo yatakuwa yanaendelea, bado watakuwa wameweka akili zao pamoja kwa ajili ya kupigana na watakatifu wa Mungu. Lakini wakati ambapo Yesu atatokea kutoka mashariki, basi wataweza kutawanyikana. Shetani atakwenda kivyake, nabii mnyama ataweza kuuawa kwa mujibu wa Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 8, ataweza kuuawa na pumzi ya kuja kwake Mwenyezi Mungu, na pia nabii wa uongo pia wataweza kuuawa. Ule mtu ambaye atabaki akitembea tembea huku na huku ni shetani ambaye sasa huku hapa ndio tutakuwa tunaanza miaka 1000. Shetani atawachwa akitembea tembea katika hali ya dunia ambayo iko katika ukiwa, ambao haya mapigo saba yatakuwa yamepunguza dunia katika hali ile ya uumbaji. Kwa hivyo wataweza kugawanyika, wawili wafe, alafu sasa joka ambaye ni shetani ataweza kubaki peke yake katika miaka 1000, watakatifu wakiwa na Yesu kule mbinguni. Kwa hivyo hayo ndiyo mapigo saba kama vile ambavyo yanaelezwa katika kitabu cha Ufunuo. Sijui ndugu Paulo una jambo la kuongeza kabla tuingie katika mtazamo wa Kutoka.
Hakuna jambo la kuongeza ila nikushukuru tu kwa somo nzuri Ambao unajua msikilizaji ambaye anatufuatilia kuna kitu kipya ambacho anapata, na Mungu aendelee kuwabariki mnaposikiliza pia na mnapofanya research, tukijiandaa kurudi kwa Yesu kuja kuchukua walio wake.
Amina. Kwa hivyo sasa tuingie katika mtazamo wa Kutoka. Manake yale mambo ambayo yalifanyika na wana wa Israeli yanakuja tena kurudiwa wakati wa wana wa Israeli wa kiroho. Yale yalifanyika katika wana wa Israeli wa kimwili yatakuja kurudiwa katika wana wa Israeli wa kiroho. Kwa hivyo tumeangalia katika wana wa Israeli wa kiroho. Sasa tuangalie wa kimwili ni nini ambacho kilifanyika. Na niseme ya kwamba hebu kwanza nisaidie Wakorintho wa kwanza 10:6. Wakorintho wa kwanza 10:6.
Inasema hivi katika 10:6, kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza.
Naam.
Biblia inasema hivi: basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani.
Kwa hivyo tunaambua ya kwamba mambo ambayo yaliyowapata yalikuwa ni mifano kwetu tuweze kusoma. Mfano ni kitu ambacho unapatiwa uweze kusoma kutokana na wao. Sasa ni muhimu sana kuangalia yale mambo ambayo yaliwapata wana wa Israeli wa kimwili, ndiyo pia na sisi tusiweze kuadhibiwa ama tuweze kutubu tukisoma yale mambo ambayo yaliwafanyikia. Sasa wana wa Israeli waliweza kuwa mateka katika nchi ya Misri. Waliweza kukaa kule nchi ya Misri na wakaweza kumlilia Mungu sana. Wakaweza kumlilia Mungu aweze kuwakomboa ama kuokoa kutokana na mkono wa Farao. Na hii ndiyo picha ambayo itarudiwa katika nyakati za mwisho. Watu wa Mungu wakati ambapo watakuwa katika taabu ya Yakobo, watakuwa wanamulilia Mungu aweze kuwaokoa. Na wakati ambapo watakuwa wanamulilia Mungu aweze kuwaokoa, naye Yesu mwenyewe atashuka kwa ajili ya kuwaokoa. Sasa wana wa Israeli waliweza kumulilia Mungu aweze kuwaokoa, na ndipo akaweza kumchagua mtumishi wake Musa, akaweza kumtuma kule aende kwa ajili ya kuwaokoa wana wa Israeli katika kule nchi ya Misri. Sasa wakati ambapo wakati Musa aliweza kuokoa wana wa Israeli kule Misri, kuna kitu ambacho kilifanyika. Manake walikwenda kwa Farao wakamwambia Farao ile ujumbe wamekuja naye kutoka kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba uweze kuachilia wana wa Israeli waende zao, waende wakamwabudu Mungu wa kweli ambaye aliwaumba. Kwa hivyo wakati Musa alitumwa kule, wana wa Israeli ama Farao aliweza kukataa na wana wa Israeli. Farao aliweza kukataa na wana wa Israeli na akawakatalia kabisa mpaka Mungu akaamua kuleta mapigo ambayo yaliweza kuangamiza wa Misri. Kule Misri kuliletwa mapigo 10. Mapigo ya kwanza 3 yaliweza kuwadhuru wana wa Israeli pamoja na watu wa Misri. Lakini mapigo 7 ya mwisho hayakuweza kuwaguza wana wa Israeli, yaliwaguza wana wa Misri peke yao. Na ndiyo maana ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 16 unaona ya kwamba wana wa Mungu katika siku za mwisho wataokolewa kwa mapigo ama mapigo 7 yataweza kuaffect watu ambao ni wale watu ambao watakuwa wameipokea chapa ya mnyama. Lakini wale watu ambao hawatakuwa katika mnyama hawataweza kuwa affected. Ndiyo maana yale mapigo 7 ndio katika Ufunuo pia tunapata mapigo 7. Ndiyo maana nasema ya kwamba ni mzuri kuangalia historia ya wana wa Israeli ndio tuweze kupata picha ya yale mambo ambayo yataweza kutufanyikia wakati wa mwisho. Pia katika wakati wa mwisho, vile ambavyo Musa aliweza kuwaambia waende kwa Farao, Musa aende kwa Farao aweze kuwaita wana wa Israeli waweze kutoka katika Misri. Mfalme wa Misri aliweza Kuwakatalia wana wa Israeli. Na pia katika nyakati za mwisho, hebu nisaidie Ufunuo 18 mstari wa 4. Malaika atatumwa kwa ajili ya kuwaita watu wa Mungu waweze kutoka Babiloni ya kiroho. Inasema nini?
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Mlipeni kama yeye alivyolipa.
Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba kuna malaika ambaye atatumwa, na malaika ambaye anazungumziwa hapa, wasikilizaji, ni watumishi wa Mungu ambao watakuwa wanafanya kazi ya kuhubiri watu watoke katika Babeli ya kiroho. Sio malaika ambaye atakuja katika hewani akipiga tarumbeta katika hewa. Ni watumishi wa Mungu ambao watatumwa ama watakuwa wanaishi katika hizi nyakati na wanawaonya watu watoke kwenye ibada za Babeli, watoke kwenye ibada za Babeli. Lakini sasa mfalme wa Babeli ambaye tuliona amekaa kwenye kiti katika lile pigo la tano, ambako pigo la tano litamwagwa, huyu mfalme ambaye atakuwa amekalia kile kiti, ambaye atakuwa amekatalia kile kiti, kwa sababu ya uovu wa uasherati wake ambao amewanywesha, atawakataza watu kutoka kwake waende kwa Mungu ama waende kumwabudu Mungu wa kweli. Hivyo hivyo ndivyo ilivyofanyika katika nchi ya Misri. Musa alitumwa kwenda kuwakomboa wana wa Israeli, kuwaita watoke kwenye Misri ambako kulikuwa na ibada za masanamu, ibada badia, waende zao, waende kumwabudu Mungu wa kweli ambaye ni Mungu wa baba wa babu zao. Lakini mfalme wa Misri aliweza kuwakatalia, na ndio maana hii taswira sasa ama hii picha inaweza kurudiwa. Tunaambiwa ya kwamba kuna watu ambao wataitwa katika nyakati za mwisho, wengine watatoka, wengine wataweza kukataa. Sasa wakati ambapo Farao aliweza kuwakatalia, aliweza kupigwa na mapigo, na pigo ya mwisho ama pigo la 10 ambalo ni la kuua liliweza kuwaudhi sana mpaka Farao akaamua kuachilia watu wa Mungu. Sasa wakati ambapo Farao aliwaachilia watu wa Mungu, kitu gani kilifanyika? Hebu tuende katika kitabu cha Kutoka 14, tuanzie pale mstari wa 3.
Inasema hivi katika kitabu cha Kutoka 14:3.
Inasema
14 mstari wake wa 3 inasema hivi:
hii sasa ni baada ya Farao kuwaachilia wana wa Israeli, lakini bado akawafuata.
Naye Farao atasema katika habari za wana wa Israeli, wametatanishwa katika nchi ile, jangwa imewazuia wasitoke. Nami nitaufanya uwe mgumu moyo wangu, moyo wa Farao, nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atawafuata nyuma yao. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya hivyo. Mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu, nao wakasema, ni nini jambo hili tulilolitenda kwa kuacha Waisraeli waende zao wasitumikie tena?
Naam. Naam. Enda mpaka 9.
Akaandalia gari lake, akawachukua watu wake pamoja naye.
Naam.
Tena akatoa magari 600 iliyochaguliwa na magari yote ya Wamisri na maakida juu ya magari hayo yote. Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa jeuri. Wamisri wakawafuata nyuma yao, farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakapata hali wamepanga pale pale karibu na bahari, karibu na Peharozi, kukabili Belshasafomi.
Umefika 9.
Ndiyo.
Kwa hivyo Tunapata hapa baada ya wana wa Misri kuweza kuondoka, wana wa Israeli kuondoka katika nchi ya Misri wakaweza kwenda zao, Farao alibaki na akarudiwa na mawazo ya kuwafuata wana wa Israeli, kwa sababu Farao aliona ya kwamba wana wa Israeli wamekwisha toka na wamekwisha kwenda jangwani. Lakini kuna jambo moja lilikuja katika akili yake, akaona ya kwamba wana wa Misri mahali ambapo wameenda hawawezi jisaidia, hawajatoka na silaha yoyote, na mahali ambapo wameenda ni jangwani, kuna shida ya chakula na kuna shida ya maji. Kwa hivyo wana wa Misri wakati ambapo wakati walitoka wakaenda wakafika karibu na bahari, ikakuwa mbele yao kuna bahari, kando yao jangwa imewazunguka, hawangepata hata kichaka mahali wanaweza jificha, na nyuma yao Farao na jeshi lake nao amewafuata. Kwa hivyo wana wa Israeli wakakuwa katika hali ya huzuni, wakawa katika na hali ya kuchanganyikiwa, wasijue watafanya kitu gani. Na kwa sababu Farao sasa aliona ya kwamba hawa watu hata nikiwafuata nitawarudisha tu, manake mahali ambapo wanaenda hawawezi wakafanya nini, wakavuka bahari, manake bahari ina maji mengi, hawawezi wakavuka, na mimi nitawaandama na kwa jangwa hakuna mahali ambapo wanaweza enda, manake wakienda pande hii nitawaona, manake jangwa haina miti. Kwa hivyo Farao aliona ya kwamba atawafuata na ataweza kuwarudisha. Lakini kuna jambo moja alisahau ya kwamba yule Mungu ambaye aliwatoa wana wa Misri katika mkononi mwake ako na uwezo wa kuwa protect hawa wana wa Israeli. Na ndiyo picha ambayo itakuja kurudiwa katika siku za mwisho, wakati ambapo kutakuwa na taabu ya Yakobo, wana wa Mungu ambao watakuwa wanamsimamia Mungu, ambao watakuwa wameitikia wito, ujumbe wa malaika watatu, watakuwa wanaangamizwa na watu ambao ni watu ambao wanakontroliwa na yule mnyama. Kwa hivyo watakuwa wamepiga vita kwa watakatifu wa Mungu, na watakatifu wa Mungu watakuwa na hali ya kumlilia Mungu wakimuomba msaada aweze kuwaokoa na jeshi la mnyama ambalo liko karibu kufanya nini? Kuwaangamiza. Kwa sasa wakati ambapo watakuwa wanamlilia Mungu, kilio chao kitaweza kumlilia Mungu, na basi ataweza kumtuma Yesu aweze kuweza kuwaokoa. Sasa tuangalie nini kilifanyika wana wa Israeli wakati walipofika pale. Nisaidie fungu la 19 na 20 pale pale.
19 na 20 inasema hivi katika fungu la 19. Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao, ikasimama nyuma yao, ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli, napo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na hawa hawakukaribia hawa usiku kucha.
Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba kuna wingu ambalo lilikuwa likiwaongoza na wakati wa usiku, manake wakati hawa walitoka na kuwafuata usiku kaweza kuingia, na wakati wa wana wa Israeli wamefika pale sasa, wamepiga kambi, ni usiku, wasijue wataenda wapi. Basi tunaambiwa ya kwamba wingu ambalo lilitumwa na Mungu liliweza kutoa mwangaza ama mwanga upande wa wana wa Israeli, lakini upande wa Misri kulikuwa na giza, na ukumbuke ni usiku. Kwa hivyo usiku, wakati ambapo katika nyakati za mwisho kutakuwa na giza ya kiroho, watu watakuwa wamedanganywa, kutakuwa na giza ya kiroho. Ndio maana tukaangalia lile pigo la tano ambalo lilimwawa kwenye kiti cha yule mnyama, kukawa na giza katika ufalme wake. Kwa hivyo jambo ambalo tunapata hapa ni kwamba giza ambayo iliwapata wa Misri Ndiyo giza ambayo inayokuja kuzungumziwa katika nyakati za mwisho. Watu wa Mungu watamwagiwa giza na Mwenyezi Mungu, lakini watu wa Mwenyezi Mungu ama watu ambao watakuwa wamemwamini Mungu na kusimama naye, kwao itakuwa ni mwangaza. Wakati watu wa ufalme wa mnyama watakuwa naona ni giza katika maisha yao, kunakuwa na giza ya kiroho, wameamua kupotea kabisa. Kuna giza ambayo itaingia katika ule ufalme wa mnyama, lakini kwa watu wa Mungu itakuwa ni nini? Ni mwangaza, na watu wa Mungu watakuwa najua ukombozi wao uko karibu. Kwa hivyo wakati wana wa Israeli walikuwa wanaona lile wingu likiwaangazia, walikuwa wanajua kwamba bado Mwenyezi Mungu yuko na wao. Kwa hivyo wakati ambapo sasa kulifanyika hivi, wana wa Israeli wakaweza kumlilia Mungu, na Mungu akaweza kuongea na Musa akamwambia ya kwamba aweze, hebu nisaidie mstari wa 21. 21.
21 anasema hivi: Musa akanyoosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha, akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao mkono wa kuume na mkono wa kushoto.
Kwa hivyo tunapata ya kwamba Mwenyezi Mungu akaweza kuongea na Musa akamwambia ya kwamba aweze kunyoosha. Tumeona ya kwamba kwanza giza katika Ufunuo 16 pigo la 5 tuliona ya kwamba giza itaingia katika ufalme wa mnyama. Na katika wana wa Israeli jangwani wakati walikuwa wanakaribia kuvuka bahari, tunaambiwa ya kwamba giza liliweza kuwa katika pande ya wana wa Farao na jeshi lake, kwa upande wa Farao na jeshi lake, lakini kwa upande wa watu wa Mungu kulikuwa na nuru. Kwa hivyo giza giza. Kwa hivyo kitu ambacho kilifanyika kule kitakuja kufanyika katika wakati wa mwisho. Katika pigo la sita tuliambiwa ya kwamba wa sita atamwaga kitasa chake katika mto Efrati, na maji ya Efrati yataweza kukauka, ndio watu wa Mungu waweze ama wana wa mashariki waweze kuja kuwakomboa wana wa Mungu. Ndio picha ambayo tunapata kule. Musa anaambiwa ya kwamba achukue kijiti chake aweze kupiga maji ya bahari yaweze kukauka, ndio wana wa Mungu waweze kupita, ukombozi uweze kupatikana. Kwa hivyo kile kitu ambacho tunapata hapa ni ya kwamba maji yalihitaji kukauka ndio ukombozi uweze kupatikana. Kwa hivyo au Musa aliweza kupiga maji yakaweza kupatikana, ukombozi ukaweza kupatikana, wakapita katika mahali ambapo pamekauka. Na katika pigo la sita Mungu ama malaika anamwaga kitasa chake, maji yanakauka, wana wa mashariki wanapata mahali pa kufanya nini? Pa kupita. Ndio maana nikasema ya kwamba mapigo tatu ya mwisho na ukombozi wa wana wa Misri yanalingana kabisa. Kwa hivyo ni picha ambayo inakuja na unapata ya kwamba inalingana kabisa kisawasawa. Kwa hivyo yale kile kitu kilifanyika pale, maji yakaweza kukauka na wana wa Mungu wakaweza kupata ukombozi. Cyrus wakati alikuwa anakomboa wana wa Israeli pia katika mkono wa Babeli, aliweza kuyakausha maji, ndio ukombozi ukaweza kufanya nini? Kupatikana. Ndio ukombozi ukaweza kupatikana. Kwa hivyo na tunaambiwa ya kwamba wakati Musa aliweza kuyapiga maji, yaliweza kufanya nini? Kudivide, yakaweza kugawanyika. Na tuliona katika ile pigo la sita wakati ambapo huyu malaika atamwaga kitasa chake, hakutakuwa na ushirikiano wa mnyama joka na nabii wa uongo, wataweza kutawanywa. Kwa hivyo unaona kuna dividing pande hii na pande nyingine kuna nini? Dividing katika lile pigo moja la kukausha maji. Kwa hivyo maji yaliweza kugawanyika, na tunaambiwa ya kwamba mji mkuu Babeli pia utaweza kugawanyika na kutakuwa na ukombozi ambao utaweza Kupatikana. Hebu soma fungu la 26
26 inasema hivi: Bwana akamwambia Musa, nyoosha mkono wako juu ya bahari ili maji yarudi tena juu ya Wamisri, juu ya magari yao na juu ya farasi zao.
mpaka 28.
Musa akanyoosha mkono wake juu ya bahari, na kulipopambazuka bahari ikarudi kwa nguvu zake. Wamisri wakakimbia mbele yake, na Bwana akawakukutia mbali hao Wamisri kati ya bahari. Yale maji yakarudi yakafunikiza magari na wapanda farasi, hata jeshi lote la Farao lililoingia katika bahari. Nyuma yao hakukusalia hata mtu umoja.
Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba wakati wana wa Israeli walivuka na kaweza kufika ng'ambo ile nyingine, Musa aliweza kuyagusa maji yakaweza kurudiana, na silaha ambayo sasa wana wa Misri ama jeshi la Farao liliona ya kwamba watatumia haya maji kwa ajili ya kuangamiza. Yaani waliona maji ni ulinzi wao, yaani walichukua maji kama defense yao na wakaona ya kwamba hawa watu tutawaangamiza katika haya maji. Lakini kitu ambacho wa Misri waliona ni nguvu yao wataitumia kwa ajili ya kuangamiza wana wa Israeli, ndiyo maji ambayo yaligeuka na yakaweza kuyaangamiza ama kuangamiza wote, wakawabeba maji yakawabeba wote, wakaenda na maji wote. Kwa hivyo silaha ambayo waliona wataitumia ndiyo itumika katika kuangamiza. Hebu tuende katika lile fungu la Zakaria 14, Zakaria 14 mstari wa 33.
14:33.
Pale tunapata picha ya kwamba wakati hili pigo litakapo mwagwa ama litakapotokea, tunapata ya kwamba hawa kitu ambacho walikuwa watumie kwa ajili ya kuangamiza watu wa Mungu wanatumia kulaumiana wao wenyewe na kinawaangamiza.
Zakaria
14:13.
14:13, kitabu ni cha Zakaria. Tena itakuwa siku hiyo ya kwamba mashaka makubwa yatokayo kwa Bwana yatakuwa kati yao, na kila umoja wao atakamata mkono wa jirani yake, na mkono wake utainuliwa ili kushindana.
Kwa hivyo kuna kuinuliana mikono hapa. Hawa watu wa Mungu ama nguvu ambayo wametengeneza kwa ajili ya kuangamiza watu wa Mungu ndiyo watatumia wao wenyewe kujiangamiza. Na ndiyo maana Mungu akasema ya kwamba wakati tulisoma 14 mstari wa 3 mpaka 9 tuliona ya kwamba Mungu atatukuka kwa ajili ya ukombozi ule, jina la Mungu litaweza kutukuka. Na hawa watu wa Mungu ama wa Misri waliokolewa wakati kunaenda kupambazuka. Hebu nisaidie mstari wa 22 kutoka 14 mstari wa 23 mpaka 25, tuone haya mambo yalikuwa yanafanyika wakati gani.
14
14:23.
inasema hivi katika 23, na wale wa Misri wakafuatia wakaingia ndani kati ya bahari, farasi zote za Farao na magari yake na wapanda farasi wake.
Naam.
Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifedhehesha jeshi la Wamisri.
Kwa hivyo tunaambiwa katika zamu ya asubuhi. Biblia Kiingereza inasema ni the morning watch, the morning watch. Manake katika kuna zamu zilikuwa zimegawanya katika nyakati zile za kale. Na ndiyo maana wakati Yesu alitokea wanafunzi wake katika bahari, ilikuwa usiku katika morning watch, ilikuwa the last, actually Biblia inasema ilikuwa katika zamu ya mwisho. Na hii zamu ya mwisho usiku ulikuwa umegawanya katika zamu nne. Katika zamu nne. Ya kwanza ilikuwa ya kutoka saa 12 mpaka saa 3 usiku.
Naam.
Zamu ya pili ilikuwa kutoka saa 3 usiku mpaka saa 6.
Zamu ya tatu ilikuwa kutoka saa 6 mpaka saa 9, na zamu ya mwisho ilikuwa kutoka saa 9 mpaka saa 12. Kwa hivyo zamu ya mwisho hii ambayo inayozungumziwa hapa ilikuwa ni kutoka saa 9 kuja mpaka saa 12. Ulikuwa huo wakati hapo. Na ndio maana tunaambiwa ya kwamba ile siku ambayo Yesu atatokea kutakuwa ni kama asubuhi. Ama ndio maana hata nyimbo nyingi zikiimbwa katika Wakristo wanasema ya kwamba karibu asubuhi kumefanya nini? Kukukuche. Kwa wakati ambapo kutapambazuka, ukombozi utapatikana. So unapata ya kwamba mambo yalikuwa yanafanyika katikati ya saa 9 na saa 12 ndio Mungu aliweza kuwapigania watu wake akaweza kuwaokoa. Kama vile ambavyo maji ya mto Efrati katika siku ya mwisho tunaambiwa ya kwamba yataweza kukauka, ukombozi wa wana wa Mungu pia utaweza kupatikana. Kwa hivyo wakati Mungu ambapo amekuja kuwakomboa watu wake, anakuja na nguvu, na wale watu ambao wanamtumainia wanaweza kupata ukombozi ambao utawaweza kuwaelekeza mahali ambapo wataweza kukaa milele na milele na Bwana Yesu. Haya mapigo ndiyo yatakayo pelekea kuja kwa Yesu mara ya pili. Kwa hivyo kama Kristo atarudi ama kama mapigo yataweza kuja yaweze kutupata tukiwa hai, watu wa Mungu tuna neno la Mungu ambalo ni taa. Kwa hivyo wakati ambapo tunaona mambo yanafanyika, wakati ambapo tunaona mambo yameanza kufanyika, tujue ya kwamba wokovu wetu uko karibu. Kwa hivyo taabu ya Yakobo wakati ambapo itakapoingia katika dunia, tujue ya kwamba ukombozi wetu uko karibu, na Mungu naye anapenda watu wake, na watu wake nao watakuwa wameshikamana katika kimoja katika hizo siku za mwisho, na ukombozi utaweza kupatikana. Yesu ukisoma katika Ufunuo 16 mstari wake wa 15, Yesu anasema ya kwamba atakuja kama mwivi, na atakuja kama mwivi. Kwa hivyo hebu soma hilo fungu tuweze kumalizia pale.
Na tazama, naja kama mwivi. Heri ashikaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaiona aibu yake.
Kwa hivyo Yesu anasema ya kwamba atakuja kama mwivi, lakini kuja kwake kama mwivi ni ya kwamba wale ambao watakuwa katika giza. Hebu nisaidie Mathayo 24 mstari wake wa 34, nafikiria 34.
24:34 inasema hivi, katika mstari wake wa 34, amin amin nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia.
Inasema naam. Naam.
Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe.
35,
35 inasema mbingu na nchi zitapita, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake.
36. Naam. Naam. Naam.
Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa.
Kuachia pale. Kwa hivyo pointi ambayo nilikuwa nataka kupata hapa ni ya kwamba ya Yesu anasema ya kwamba siku yenyewe hakuna anayeweza kuijua, lakini katika hiyo Mathayo 24 alizungumza akasema ya kwamba wakati ambapo tumeona mkuyu umeanza kuchipuka, tujue ya kwamba mavuno yako karibu. Kwa hivyo watu wa Mungu hawatakuwa kwenye giza. Mungu hatawapata kama mwivi. Watakuwa anajua ni matukio gani yanaelekea na ni nini kitatokea kabla ya kuja kwake Yesu Kristo. Kwa hivyo dalili ambapo zinapoanza kuonekana ya kwamba wakati ambapo dalili zitakapoanza kuonekana, tutajua ya kwamba ukombozi ama mwisho wa dunia umekaribia. Na vile ambavyo mambo yanaelekea katika siku za leo, ni dhahiri kwamba Yesu yuko karibu sana. Kwa hivyo wakati ambapo tunafanya mambo yote katika dunia, tuweze kumwangalia Mwenyezi Mungu na tuweze kuwa macho. Na njia peke yake ya kukua macho katika ulimwengu ni katika kusoma neno la Mungu. Na ukisoma neno la Mungu hautapatikana kwenye giza, hautaweza kudanganywa na kuipokea chapa ya mnyama.
Manake ukipokea chapa ya mnyama utakuwa katika upotovu. Kwa hivyo tuweze kusoma neno la Mungu kila siku, tusikome, tuweze kuelimishana, manake kila siku mambo mapya, kila siku mambo mapya. Na haya yote tunapoyaona tunajua ya kwamba Yesu yuko karibu. Kwa hivyo ningewaomba wasikilizaji wote mahali popote ambapo walipo muweze kubarikiwa sana na Mungu aweze kuwabariki, tuweze kuendelea kusoma neno la Mungu ndio tuweze kufunuliwa na tuweze kujua wakati ambapo Yesu Kristo atakuwa karibu, tuweze kujiandaa zaidi siku baada ya siku, na wakati ambapo atakaporudi hatutaweza kupatwa tukuwa tumelala kwenye usingizi wa kiroho. Mi naweza kumalizia pale, labda nimkabidhi ndugu yangu naye aseme jambo moja tuweze kukamilisha,
Na mpendwa msikilizaji, tunashukuru kwa muda wako ambao ulikuwa pamoja nasi. Pia tunashukuru Mwalimu Martin Kitonga ambaye kwa somo nzuri ambayo ametuletea, somo ya kipekee, somo inayotukaribisha tena kutudogeza karibu na Mwokozi wetu. Kwa hiyo kwa wakati huu tunasema tu asante, na pia endelea kushare video hii, like na kucomment. Ikiwa unataka nenda katika mtandao wa YouTube, tafuta Biblia Nuru ya Dunia. Hapo kuna masomo nyingi ambazo utakazobarikiwa nazo. Na tunasema tu asante, uwe na mchana mwema na Mungu akubariki.
Tuweze kupata ombi. Mtakatifu Mungu wetu uishie mahali pa juu mbinguni, asante kwa ajili ya kutuleta mwisho wa kipindi hiki. Tunakuomba uweze ukatufunulia zaidi, tuweze kukujua na kujua ni nini mwisho wa dunia na ni nini ambayo itakayofanyika. Ukue nasi uweze ukatuelimishe, Roho wako Mtakatifu aweze kutulinda, atutie nguvu zaidi siku baada ya siku tunapotangamana na dunia hii ya dhambi. Uweze ukatusamee dhambi na makosa yetu ambayo tumefanya kinyume na mapenzi yako, ukatutakase mioyo yetu ili Baba ombi letu liweze likakubalika mbele ya macho yako. Yale ambayo yako mbele yetu, kipindi ambacho kitakuja tena, mwalimu ambaye atakayefunza pia, Roho wako Mtakatifu aweze kuwa ndani yake, anene kulingana na mapenzi ya mbingu. Kuwa nasi hadi tamati, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.